Baada ya mabishano katika ikulu ya White House ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na makamu wake wa rais JD Vance walimwambia bwana rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba ni kiongozi mwenye dharau na kwamba ameidharau ikulu ya White House. Bwana Volodymyr Zelensky aliiambia Fox News kwamba hataweza kuomba radhi kwa kushindwa kwa mkutano wa Ijumaa kati yake na rais wa Marekani Bwana Trump na makamu wake wa rais. Bwana Zelensky alijibu kwamba hapana, ninamheshimu sana rais na ninaheshimu watu wa Marekani na nadhani lazima tuwe wawazi na waaminifu sana na sina uhakika kuwa tulifanya kitu kibaya, Zelensky alisema kama alivyoripotiwa na shirika la habari la CNN. Bwana Zelensky aliendelea kusema kwamba nadhani baadhi ya watu tunapaswa kujadili nje ya vyombo vya habari kwa heshima zote, kwa demokrasia na vyombo vya habari huru. Hata hivyo, alipoulizwa katika mahojiano kama anajutia mabadilishano hayo na Trump, Zelensky alisema ndiyo, nadhani haikuwa nzuri. Zelensky wa Ukraine hata hivyo aliwashukuru viongozi wa dunia baada ya mkutano wake uliomalizika vibaya na mivutano mikubwa kati yake na Bwana Donald Trump. Alisema, siku zote niko wazi kwa vyombo vya habari, lakini kuna mambo nyeti sana. Ninataka tu kuwa mkweli na ninataka tu washirika wetu kuelewa hali hiyo kwa usahihi na ninataka kuelewa kila kitu kwa usahihi, Zelensky alisema. Walakini alipoulizwa baadaye kama anaamini kama uhusiano kati ya Washington na Kiev unaweza kurekebishwa, Zelensky alisema alikuwa na uhakika kwamba wanaweza. Ndiyo, bila shaka ni mahusiano zaidi ya marais wawili, mahusiano yake ya kihistoria, mahusiano yake imara kati ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba jambo ambalo lilitokea siku ya Ijumaa usiku huenda likasababisha kutoelewana tena kati ya Trump na Zelensky, lakini pia Zelensky kushinikizwa kuondoka madarakani kama ambavyo Bwana Trump alieleza siku za nyuma kwamba Bwana Zelensky ni kiongozi dikteta aliyeko madarakani na asiyetaka kuondoka katika madaraka, huku akitakiwa kufanya uchaguzi. Alimuita kiongozi dikteta asiyekuwa na shukurani, na hata wakati huu anarejelea kauli yake ambayo aliitumia mwanzoni, huku akisema kwamba alikosea, lakini akirudia tena kwamba ni kiongozi dikteta asiyetaka mabadiliko, asiyetaka uchaguzi. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.